Mambo vipi? Karibu tena kwenye The Tee Podcast. Ni wiki nyingine na mgeni mwingine, lakini sisi tuko vile vile kama ambavyo unatujua. Mimi naitwa Taiya Odero.
Yuko na mimi Msudani, ila sasa hivi nafikiria niwe Mwethiopia, Edith Kairanga.
Lakini tuna mgeni mzito sana kwenye industry ya movie na music, wanamfahamu sana, ila sisi huku nje tunamsikiaga jina tu.
Mhm. Mm. Yeah.
Leo finally tunaye, tunamuona kwa sura.
Exactly.
Karibu, jitambulishe.
Asante sana. Mi naitwa Salum Doto Majagi, ni filmmaker, ni director wa filamu pamoja na music video na chochote tu kinachoonekana kwenye runinga.
Mm. Mhm. Ah ah.
Yeah.
Na chochote.
Chochote.
Yeah.
Hiyo chochote ndio tumeipenda.
Sawa.
Tumeweka hapa na Quality Home, wanapatikana kwa Mwinyi pale Mikocheni. Ukifika pale wanakupa mahitaji yote ya nyumbani kwako.
Mm.
Unahitaji kitanda, viti, wanakuja nyumbani kwako na pia wanafanya decoration nyumbani, ofisini, sehemu yoyote ile ambayo unahisi, hadi kanisani, yes.
Yes. Kila kitu. Hadi kanisani tu usisahau. Mm.
Wanafanya decoration sehemu zote. Kwa hiyo wasiliana nao, namba zao zinapita hapo chini, lakini pia akaunti yao ya Instagram iko hapo chini.
Mm. Yes.
Bwana Majagi, karibu sana.
Yeah. Asante sana.
Bwana Majagi.
Mimi ni fani wako.
Ah, nashukuru. Hata mimi wewe ni fani wako. Mimi ni fani wako.
Mm.
Sio kweli.
Mm.
Ya, si nimeanza kukuona kwenye movie kipindi hiko na nimekuona kama dada mmoja anajua kuigiza.
Ah.
Hiko ndio ninachokijua. Kwa hiyo yani kuna yani ukisema Taiya Odero najua ni performer.
Kuna takoma leo. Mm.
Yaani ukiachana chochote kile.
Oh yeah.
Kwa hiyo hata mimi nakujua kwa hivyo, vingine
Ah.
For the first time nimepata maua yangu kwenye kipindi.
sijui.
Samahani.
Nimeshayabeba.
Utanitesa sana na hayo maneno. Nitakayeteseka ni mimi.
Ni kweli hata yeye anajua hivyo.
Yeah.
Yeah.
Majagi, jina lako ni kubwa sana.
Nashukuru.
Yes.
Yeah.
Yaani ni kubwa kwenye kiwango ambacho mtu akifikiria kazi nzuri ambayo anaiona, akiangalia director ni Majagi hashangai wala ulizi mara mbili
Mm.
Yeah, ni kweli.
mbili.
Ni kweli.
Au mwingine anaangalia afu anasema huyu sio Majagi kweli huyu. Ina maana una test yako na kuna aina ya movie fulani hivi ambazo wewe unazifanya ambazo ni kama nembo ya kwako.
Mm. Mm. Yes. Ni icon yake.
Ni icon yako How is it feel kwamba ukikaa hivi watu wakizungumzia, niambie director mkali kwenye movie, Majagi anafanya poa.
Yeah, sure.
Tulikuwa na Abduli last time kwa Mama Kimbo, and wewe ni director bora kwake.
Yes. Mhm.
How that, au hiyo inakufanya una feel vipi?
Exactly.
Okay, cha kwanza mimi huwaga nashangaa mtu akiniambia hivyo kwa sababu mimi huwa nafanya kama mimi tu ninavyofanya, si kwamba nafanya kwamba ndo najikoki kufanya kitu kizuri, hapana.
Mm. Mm.
Okay.
Lakini huwa namfurahia Mungu zaidi kwamba watu wanapo appreciate na kila mtu anapokuona anaona wow, ndio zipo kazi nzuri, lakini kazi nzuri zaidi utaipata pale,
Yeah.
Mm.
na aina fursa ninazozipata nakutana na watu tofauti.
Mm.
Namshukuru sana Mungu kwa sababu kipindi naanza kwenye kazi nilichomwomba Mungu na amenipa.
Okay. Mm. Wow.
Okay.
Yeah, mimi sikuwahi kumwomba Mungu kwamba nahitaji kwamba director sijui maarufu, si mtu akikuona kila mtu akujue bwana.
Yeah.
Mimi nimwambia kupitia kazi yangu ninayofanya basi niweke utofauti na mtu mwingine.
Mm.
Kwa hiyo madirector wengi tunafanya vizuri, lakini kuna utofauti, utaona huyu ni
Wow. Mm.
Yeah.
Majagi na wao ni madirector wengine wazuri.
Umesomea ama ni kipaji?
Yeah.
Cha kwanza mimi filamu nimependa muda sana. Story nataka nikusimulie leo, wengi ambao hawajui.
Okay. Mm.
So nilivyomaliza form 6 kwa kipindi kile, Kulikuwa na mfumo wa TCU wa kutafuta vyuo.
Yes.
Mimi nimesoma shule zenye mchepuo wa sayansi.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda filamu.
Mhm.
Yaani filamu na muziki vyote nilikuwa na
Mm.
Eh,
deal navyo kwa wakati huo.
Majagi sayansi mpaka filamu?
Si kwamba yani kweli yani.
Mpaka
So nilipomaliza form 6 kipindi tunarudia tunasubiri matokeo, nikapata matokeo mazuri tu
Mm.
mm.
sababu sikuwa mbaya sana kwenye shule.
Mm.
Okay.
So wazazi wali expect kwamba nitasoma kitu kama mambo ya uinjinia, labda udaktari, kutokana na
Mm.
Yeah.
komi nilizofanya.
Yes.
Kwa hiyo mimi nilichagua vyuo viwili tu, UD na Tumaini.
Mm.
UD nilichagua film na fine art, na
Mm.
Mm.
Tumaini nikachagua bachelor ya muziki. Yaani nikikosa huko hata niende tu kwenye muziki huko nitapata.
Yes.
Kwa hiyo wakanichaguaga Tumaini bachelor ya muziki kwa miaka hiyo.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilisoma bachelor ya muziki, ingawa somo na muziki, lakini huko mbele nika cross kusoma mambo ya visual art na vitu kama hivyo.
Mm. Oh, okay.
Yeah. Kwa hiyo mimi nina degree ya muziki ingawa si
Okay.
Wow.
mwanamuziki. Yeah.
Na unafanya kitu unachokijua.
Yeah, nachokijua.
Safi sana.
Mm.
Umeweza vipi kufanya, umesomea mziki ukaingia ndani zaidi, lakini sasa hivi tunaona you are doing good kwenye mziki, you are doing good kwenye film pia.
Yeah. Mm.
Umeweza vipi?
Kwenye muziki chuo nilichokuwa nakisoma walikuwa wako vizuri sana kwenye audio. Wengi ambao nimesoma nao walikuwa wanatoka Bagamoyo wanakuja kusoma pale, au wanatoka diploma kwenye chuo chochote cha muziki nje wanakuja kusoma pale degree.
Mm.
So mi kwa mwaka wa kwanza ilileta challenge kwa sababu walimu wangu wakagundua sijui kuimba wala kupiga chochote.
Mm.
Wakaniambia umekujaje? Tulikuwa kama watatu, nakumbuka hiyo story na wenzangu wote wanakumbuka.
Mm.
Kwa hiyo imekuwaje sasa, tunakusaidiaje? Nikamwambia
Eh.
Yeah.
mimi nifanyie chochote, mimi ninachopenda ni sanaa, napenda filamu.
Mm.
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 Kwa hiyo baadaye wakaanza kuangalia alternative ya kufanya, ndio upo mziki lakini kwenye mambo ya kushoot.
Mm.
Mhm.
Ndio ilianza starting point pale. Kwa hiyo walinisaidia kitu kama hiko.
Oh.
Tueleze kidogo kuhusu Kisimani.
Yeah.
Kisimani imetoka wapi na wewe kwenye Kisimani ni kama nani?
Okay, mimi ndo founder na ndo CEO wa Kisimani.
Okay.
Wow.
Na yeah, sure. Na Kisimani sasa hivi imekuwa kubwa, nashukuru Mungu, lakini ilianza muda mrefu na ilianza kwa sababu tu ya maisha yangu.
Okay. Yeah. Mm.
Mtu yote ambaye anajua maisha yangu atajua, yeah, of course. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye nafanya filamu na kuwawaza wenzangu.
Mm. Mm.
Niligundua kwenye industry watu wa nyuma ya kamera tulikuwa ni watu watatu kwa maisha.
Yeah. Mm.
Yaani utamention Taiya Odero kwa sababu ni star,
Yeah. Mm.
Mm.
utamention producer fulani kwa sababu anatoa pesa,
Producer, yes. Yeah.
Mm.
alafu ndo umwaze watu wa hapa kamera gani au director gani,
Yeah.
Yeah.
unajua eh?
Yes.
So nilimuomba Mungu, of course sisi tunakuwa nyuma ya kamera tunafanya kazi kubwa sana,
Mm.
Mm.
na wakati mwingine tunapokosa ushirikiano na watu wa mbele kazi haiwezi kuwa nzuri,
Mm. Yeah, ni kweli.
Okay.
kwa sababu sisi ndo tunakuwa jikoni, yani tunatengeneza kile mtu ambacho hakipo.
Mm. Yes.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kutafuta aina ya timu au aina ya cream ambayo tutakuwa pamoja wote vijana, tutamezeshana mimi nilicho nacho na
Mm.
Mm.
mwingine na mwingine na mwingine.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kuanzia miaka 2015 nilikuwa na gengi ya vijana wengi ambao nilikuwa nawahimiza kwamba tufanye filamu nzuri.
Okay.
Of course hao wameanza wamefanya vizuri,
Yeah.
Mm.
Mm.
lakini tunaweza tukaboresha hivi. Kwa hiyo nilikuwa natembea nao wote.
Mm.
Na nikamwambia mimi kwa hapa sio kiongozi, lakini naongoza njia.
Mm. Mm.
Okay.
Ni kama sisi tumeenda kwenye kisima ambacho watu wanakunywaga maji tangu tumezaliwa.
Mm. Yes.
Mm.
Yeah.
Lakini hiki kisima mimi naona kina ukakasi. Kwa nini?
Mm.
Kuna majani yameotea.
Yeah.
Okay.
Kuna watu wanadumbukiza vitu vibaya kwenye kisima.
Kuna matope.
Oh.
Kuna watu wanaloga kwenye kisima hiki hiki.
Yeah.
Oh.
So sisi kama vijana hatupaswi kulaumu hii jamii ambayo inatumia kisima kwa sababu tumezaliwa hapa.
Mm.
True that.
Tunapaswa kutoa magugu na yale majani, tunapaswa kuyatreat maji vizuri, tunapaswa kuya reserve maji, kuyatunza.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Na pia tunapaswa kukilinda sasa iko kisima mtu mwingine asiharibu.
Kisima.
Yeah.
Mm.
True that.
Lakini through hiki kisima tunapaswa kuangalia ni mfumo gani wa kisasa tunaweza tukatoa maji tukayasambaza kwa jamii yote.
Mm. Yeah.
That ndio my idea. Kwa hiyo mimi nimekuja sio kumkosoa mtu au kuharibu industry.
Ya Kisimani. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Tumekuja kuacha pale tulipofikia, sasa tuparekebishe pale tunapoona kuna lack.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo kitu kikubwa, marekebisho mengi, kulikuwa hakuna mgawanyo wa kazi kwenye kazi za
Mm.
Yeah.
filamu.
Mm.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukawa Taiya ndo una mwenye story, basi nitadirect mwenyewe jamani.
Producer,
Mimi si ndo mwenye hela
Eh.
main character.
jamani.
Eh.
Mimi mwenyewe mwenye character, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo tumeanza kutoa, kuna
Producer yeye, director yeye, mwigizaji yeye.
Mm.
umuhimu wa kusema wewe Taiya, Napaswa nipate director, napaswa nipate editor mzuri,
Mm.
Yes.
napaswa nipate makeup artist mzuri,
Mm.
Mm.
bila kujali undugu au ukaribu.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo sisi tumekuja kutengeneza kisima ambacho kilichopo na wengine watumie kizazi kizazi.
Yeah.
Kwa hiyo ndio idea. Kwa hiyo baadaye ikawa kama genge ambayo natembea nayo, baadaye ikawa kampuni, baadaye tukaajiria, baadaye nikawa boss na nawaajiria.
Yeah.
Oh, mimi kusema ukweli nilikuwa najua Kisimani, yani nikisikia Kisimani
That's
Mm.
najua tu huyu ni Irene Uwoya. Sikuwa najua, I swear.
Kweli. Mi nilikuwa sijui who is behind Kisimani.
yeah.
Yaani mimi nilikuwa najua ni Irene Uwoya kwa sababu nakumbuka hata usaili pia ulifanyika.
Mm.
Sure.
Yaani everything about Kisimani mimi ungeniuliza sasa hivi ti Irene Uwoya, kumbe Majagi.
Okay, Irene Uwoya yeye ni mtu ambaye ana trust kupitia hiyo kampuni.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo akasema mimi ni of course na kampuni lakini siamini kwenye uwezo wangu.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo kuna kazi nyingi naomba zifanywe na nyinyi. Kwa hiyo anapokuwa na wazo analeta, anapokuwa na movie analeta, tunafanya kama production na mtu ambaye amekuja kama client.
Mm. Yes. Mm.
Yeah.
Sawa sawa.
Tulikuwa na mada moja hapa juzi kati, tukawa tunazungumzia mziki wa Kitanzania, namna mziki ambavyo unaenda, namna video zinavyoshotiwa, namna soko linavyokuwa, hasa hasa tukizungumzia Bongo Flava pamoja na mziki mpya ambao umekuja ambao ni amapiano.
Mm. Yes. Mm. Yeah.
You as a director unazungumziaje hili soko la sasa hivi la mziki? Ukiacha sasa tutoke kwenye movie industry turudi kwenye music.
Yes.
How do you feel like director kuona sasa hivi haushuti tena ile test ya Bongo Flava, ukiacha umemshuti Darasa na katest kake, umemshuti sijui nani ana test yake, Aslay ana test yake, lakini asilimia 80 au 70 kama sijakosea ni amapiano.
Sasa hivi. Mm. Mm. Aslay. Mm. Mm.
How do you feel about yourself?
Mm.
Au mtu akupigia wasanii wanne au watano anakupigia, bwana mimi na kazi yangu, afu ukiangalia ni amapiano, afu kuna mtu mmoja tu ana kazi yake ambayo sio amapiano, utaenda wapi?
Ana yes. Mm.
And how do you feel about this industry right now?
Cha kwanza kuhusu amapiano na vitu vingine, binadamu wameumbwa kwa transitions ya maisha.
Mm. Okay.
Of course zamani ulikuwa ukivaa jinsi la fubu unaonekana mnoma sana, unaelewa?
Mm-hmm.
Yeah.
Mwana Mnyamwezi.
Au ukienda Kariakoo unakutana magorofa 8 unasema da, mji umeenda sana. Unajua?
Yeah, true that.
Lakini sasa hivi dunia inabadilika na tunaona wow, inapaswa iwe hivi sio vile.
Mm. Yes.
Yeah.
Lakini kwa wakati ule ilipaswa iwe vile.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo hakuna namna ya kuzuia aina ya kitu mlaji anachokitamani kwa wakati huo.
Yeah.
Kwa hiyo kama ni amapiano, let's do it.
Twende na mapiano.
Kama reggae, let's do it.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo hakuna namna. Ni binadamu amekuwa anabadilika kutokana tu na wakati.
Mm.
Yeah.
Inawezekana baada ya mwaka, miaka miwili tukaizungumzia mapiano kama kitu cha zamani.
Yes,
Zilipendwa.
Yeah.
kilichopita.
Ukizungumzia South Africa kulikuwa na kwaito.
Yeah, kwaito, yes.
Yeah.
Kwenye kila harusi lazima mcheze kwaito ndo mkae.
Yeah.
Sasa hivi wametuondolea kwaito, wametuletea mapiano.
Au sio? Sasa hivi unaiona wapi kwaito ya mapiano? Kwa hiyo kila kitu kina last kutokana na aina ya mabadiliko ya kisanaa.
Mm.
Mm.
Okay.
Sasa swali
Mm.
kwamba wasanii wetu kwa nini wanafanya mapiano sana?
Yeah.
Mimi nadhani kwa sababu ya biashara.
Okay.
Na mwisho wa siku unaweza ukasema wao kama wameamini ile ni biashara yao,
Mm.
Mm.
wache wafanye.
Okay.
Okay.
Kama hawavunji sheria, kama hawamboi mtu, wache wafanye.
Mm. Mm.
Kwa sababu mwisho wa siku ndo nakuja.
Lakini wanasemwa wanakopi.
Kwa sababu mwisho wa siku watakuja kuuliza bwana Taiya, si hatuna hela bwana kodi, unafanyaje?
Mm.
Na ile ndo kazi yake.
Yeah.
Kwa hiyo wache wafanye.
Yes.
Mm.
Lakini ikija swala la kufanya kwamba watu wanakopi, kukopi sio dhambi, ijulikane hivyo.
Mm. Oho.
Lakini unakopi na namna gani? Je, una copyright ya unachokikopi?
Yeah.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo mfano mimi nataka kukopi na kuja kwako, bana mimi nataka kukopi.
Mm.
Tunafanyaje? Bana kopi sawa, lakini kuna share yangu itarudi.
Mm.
Huo ndio utaratibu.
Yeah.
Mm. Okay.
Kama anavyofanya Burna Boy sasa hivi.
Yeah, kafanya kwa watu wangapi? Wakina Toni Braxton.
Yeah.
Unaelewa?
Yes.
Yeah.
Wanakula share zao.
60% anakula.
Yeah, sio kitu kidogo.
Mm. Sio kitu kidogo.
Lakini Burna Boy ndo audio iliyoenda kuliko audio yoyote tangu aanze kutoa audio ile ya Toni Braxton.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kuwe na copyright. Yaani hata kama tuna copy, kuwe na namna ya kuwa na utaratibu wa kukopi.
Yeah. Mm.
Okay.
Isiwe kwa sababu moja ya kuwa international ndo kitu kama hiki.
Mm.
Mm.
Kwa sababu hata wao kuna vitu wanavikopi vya Kimasai, vya Kiswahili,
Yeah.
Mm.
umeelewa?
Mm.
Lakini kukopi ile typical beat, CU melody lazima kuwe na hatimiliki ya mtu.
Yeah, okay.
Okay.
Kwa hiyo kama mimi ikiletea hizo nyimbo ya Bongo Flava na kawaida, mimi cha kwanza nitaangalia pesa.
Eh. Mm.
Nisiwe muongo.
Kwa kweli, maana huko kibiashara.
Nitaangalia pesa. Alafu baada ya pesa ndo tutashauriana bwana, pia utukumbuke na utamaduni wetu na vitu kama hivyo.
Okay. Yeah,
Lakini kwanza tushapata maokoto.
Kwa hiyo kwanza maokoto. Yeah, sure. Yeah.
Okay, kwa nini okay, what's so special with Olema kama sijakosea jina?
Yeah.
Ah, yeah.
What's so special?
What is so special about?
Yaani kitu gani special sana kwenye
Yes.
Kwanza special ya kwanza ni movie ambayo imetoka teaser yake mwaka huu, lakini
Olema?
Mm.
imeshutiwa mwaka 2020.
Yes.
Really?
Yeah.
Sure.
Niliona Irene aliposti hiyo picha amevaa ile ya Kimasai na amenyoa 2020.
Kwa hiyo unataka kuniambia hii movie
July 2020 ndo movie ilishutiwa. Kwa hiyo mimi nikataka nimwambie yeye producer kwamba ukitaka kuona hii movie ni special, let's tease it.
Mm.
Tuitease tuone watu wataonaje.
Yeah.
Tumetease, kila mtu amekuwa wow. Na movie yenyewe iko, sijui nikwambiaje.
Mm. Mimi nilivyoiona tu nikajua huyu ni
Huyo
Teaser ni kali kusema ukweli.
Majagi. And I don't know why.
hata movie yenyewe mimi siamini kwenye teaser. Unajua teaser kila mtu anaweza akafanya teaser nzuri,
Okay?
Yes.
lakini kazi yenyewe ni nzuri na ni aina ya kazi ambazo tunapaswa kuzifanya, kwa sababu story sitaki kuifungua sana, lakini inazungumza moja ya mila za Wamasai ambazo ziko, ambazo kila mtu anazijua,
Mm. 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 Yeah. Mm.
Okay.
lakini imechanganywa na story nyingine ambayo tu ya kawaida, kimaisha ya kawaida. Kwa hiyo ni story ambayo itamvutia mtu, itamcheka, itamteka mtu, mtu atafurahi, mtu atahuzunika, lakini ni story nzuri sana na ni kubwa.
Mm. Okay.
Ya yule dada ametumia hela nyingi.
Sawa sawa. Another very beautiful question ni kwamba we unafanya film, at the same time unafanya
Mm.
Video.
music video.
Video, music video, yeah.
Nilisikia pia kwa T kwamba huwa unafanya na matangazo, sijui ni kweli.
Kabisa, na documentary.
Yaani unaweza vipi kujiswitch na ukadeliver kitu kizuri, yani na vitu visifanane, usitupe the same test, unaweza vipi?
Na vitu visifanane. Yeah.
Hilo ni swali linaloulizwa na kila mtu, lakini kiukweli nikisema ninajibu exactly ni uongo.
Mm.
Lakini nahisi tu ni Mungu, kwa sababu nafanya vitu vingi na vikubwa. Hata documentary nafanya, kuna mfano documentary naiandaa sasa hivi, ikitoka kila mtu atasema imewezekanaje Majagi kufanya documentary.
Mm. Mm. Okay.
Maana ni documentary ya nchi. Unaelewa?
Unatutisha bwana.
Na sikutishi, ni ukweli.
Si mbona hatuwezi Majagi?
Kwani unataka nikudanganye? Utaiona, utanipigia simu tena utaniambia ndio hiki ulichoniambia. Of course, lakini nahisi ni Mungu, kwa sababu hata kuingia kwenye music video sikuingia, sikusema kwamba naingia, lakini hapo nyuma nilikuwa na rafiki na nilikuwa na watu ambao nimeasoma nao
Mm. Mm. Mm.
Okay.
Mm.
before kwenye game. So wao walikuwa music directors wa videos. Kwa hiyo idea nyingi nilikuwa natoa mimi.
Okay.
Pale kuna video hivi tunafanyaje?
Mm.
Sasa mimi ni mtu wa kupenda kubuni na kuwaza ideas.
Yeah.
Hapa tufanye hivi, hapa tufanye hivi.
Mm.
Unakuta kesho wanafanya.
Mm.
Unakuta hivi wanafanya.
Mm.
Ikaja serious siku moja. Askari akaniambia, bwana, hebu hii video twende tu huko huko location.
Yeah.
Kwa hiyo tukaanza kwenda location tukafanya. Mtu ambaye ameniinspire kabisa kufanya video ni rafiki yangu ambaye tumeanza pamoja, Director Ivan.
Mm. Mm.
Oh.
Okay.
Yeah, yeye ndo mtu aliniambia bwana Majagi, fanya.
Mm.
Kwa hiyo tukaanza kufanya na kazi zingine tukawa tunashirikiana.
Una mdogo wako anafanya video pia, anamshuti sana Diamond sasa hivi. Ni mdogo wako wa damu kabisa.
Yeah, sure. Nikitoka mimi yeye.
Wow.
Wow.
Sure.
Wewe ndio umemfundisha ama kakitu kakurithi kanazidi?
Eh. Au wewe ulisomea ukoo?
Inawezekana.
Hamna, mimi mwenyewe namshangaga, lakini nahisi mimi kipindi nimempita miaka 6.
Mm.
Oh.
Okay.
Kwa hiyo hata hatufuatani kwa ukaribu, unajua.
Yeah. Mm.
So kipindi mimi niko tayari nahangaika na maisha, yeye alikuwa anamaliza shule.
Mm.
Lakini kuja shule kidogo ikawa inasumbua. Kwa hiyo wazee wakawa hawapendi vitu kama hizo.
Okay.
Mm.
Na yeye alikuwa kipenzi cha familia.
Okay.
Mm.
Na tofauti na mimi kidogo. Kwa hiyo baadaye nikaona hii itakuwa shida, nikamshauri nikamwambia bana, hem tusoma basi mambo ya habari.
Mm. Mm.
Okay.
Kwa sababu wewe unapenda ubisho, soma mambo ya habari.
Mm.
Si kwamba tasnia hiyo inataka mabisho, lakini wengi wako smart.
Eh. Okay.
Ushatusema bwana watu wa huko.
Tuko hapa.
Kwa hiyo akasoma habari kama mwaka, baadaye nikamwambia okay, hii ushasoma lakini inabidi kuwe na ujuzi mwingine. Kwa hiyo nikamtafuta rafiki yangu wa karibu aitwa Director Traveler,
Okay.
Mm.
Traveler, yes.
nikamkabidhi, nikamwambia basi naomba udili naye. Kwa hiyo akadili naye kama miezi 6, baadaye akaja nyumbani kwangu Sinza, tukawa tunaishi. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikawa namuona tu, hata
Mm.
Okay.
hatujawahi kufanya kazi au kukutana tuko pamoja, lakini Anafanya vizuri, anajitahidi.
Eh. How do you feel?
Kwa nini ulimkabidhi kwa Traveler and not you?
Yeah.
Kwa sababu na wewe pia unafanya vitu hivyo hivyo.
Yeah. Mm.
Kwa kipindi kile Traveler alikuwa tayari ana exposure kubwa hasa kwenye music videos.
Oh. Oh.
Mm.
Mimi nilikuwa na exposure kwenye filamu.
Oh.
Na nilimuuliza unataka nini? Akasema da, hizi video hizi ndio kitu nachoweza.
Mm.
Kwa hiyo nikaona mtu ambaye nilikuwa naye karibu sana kwenye video kipindi hiko ni Traveler.
Yeah.
Alikuwa sio karibu, lakini ni mtu ambapo unaweza ukaenda ukamwona yuko hapa, tofauti na madirekta wengine
Yeah.
Mm.
Mm.
ambaye yuko kwake tu na kwenye gari.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo Traveler alikuwa na ofisi, alikuwa na watu, kwa hiyo ikawa rahisi, na kweli Traveler alimpa njia nzuri sana.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi alivyorudi kwangu, basi ilikuwa tu mambo simple.
Sawa. Mm. Okay.
Ni video gani ambayo ukilala hivi ukiamka unasema this is God? Ya music ambayo uliwahi kuifanya kwa ukubwa, yani mpaka ukilala ukiamka tunasema huyu ni Mungu.
Mm. Zote zote, maana Majagi anafanya Bongo Flava, anafanya na gospel pia.
Zote.
Nishaona Christina Shusho kule nini.
Na yes, yani uliamka tu ukasema
Yeah,
Mm.
huyu ni Mungu.
Okay. Sijajua kwenye mafanikio gani ya kujisifia tu au pesa.
Yani ile tu, yani hata mafanikio yako personal, ile kuona tu kwamba kuna kitu kimeenda, nimefanya kazi na huyu msanii fulani, hii video imeleta vitu hivi, watu wakaanza kukucheki na nini kupitia hiyo video.
Mm, hii imeenda nimefanya. Yes. Mm. Mm. Mm.
Yani unasema huyu ni Mungu.
Okay, kwa zamani ipo, kwa sasa hivi ipo. Sasa sijajua niongee.
Sasa tuanze na zamani
Kwa
Alafu tuje ya
reason,
zamani
sasa hivi.
alafu
video ya Ruby ilikuwa inaitwa Ntade.
Ah.
yeah.
Okay.
Tade,
Na, na, au
Yeah, Ntade, yeah.
tade, tade.
Ile video kipindi kile Ruby ana mahusiano na Kusa.
Mtadeka, okay. Yeah.
Mimi Kusa ni mtu ambaye ni mdogo wangu, yani nimemlea.
Mm. Mm.
So walivyokuwa kwenye mahusiano wakaniambia, video tufanyaje? Wakampa video Traveler. Lakini Kusa akasema, hii video bwana tungempata Majagi bwana atoe mawazo yake.
Mm.
Mm.
So ingekuwa nzuri sana.
Mm.
Kwa hiyo mimi tulivyokutana na Ruby na Kusa na Traveler nikatoa mawazo yangu kwenye video.
Mm.
Traveler akasema, oya, hii video mpeni jamaa. Mimi siwezi kushoot chochote.
Mm.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo lakini kwa kuwa vifaa tayari washalipa hela, twende tukashoot Majagi.
Mm.
Mimi nitashoot, uta direct.
Mm.
So ndio ikawa hivyo, tukaenda tukafanya ile video.
Mm.
Baada ya kutoka ise, hata yeye mwenyewe Traveler siku moja nakumbuka alinipigia simu saa 8.
Mm.
Mm.
Akaniambia, wewe bro, uliwaza nini? Yaani hata mimi mwenyewe na shoot sioni unachokia.
Yeah. Mm.
Wow.
Mm.
Kwa hiyo ni video ambayo ilinipa watu wengi wengi walinipigia simu sana na kazi nyingi zilitokea pale.
Mm.
Okay.
Sasa hivi?
Mm.
Kwa sasa hivi kusema video iliyonipa watu wengi hakuna, kwa sababu ni kawaida tu.
Mm.
Lakini tu video ambayo mimi labda naipenda.
Yes.
Yeah, inaitwa Inauma ya Slay.
Aslay.
Asli.
Ah, nilikuwa nasubiri sana hilo jibu.
Yeah, man. Ile video naipenda sana.
Ningeshangaa sana.
Sina.
Video kali.
Kwa nini?
Kwa sababu ya message.
Mm.
Siku ya kwanza ananitumia script, akaniambia Majagi, sitaki kuambia chochote. Mimi na yeye before tulikuwa tujafanya kazi.
Mm.
Yeah.
Niambia mimi nimemwambia Sony mtu ninayetaka kufanya naye kazi ni wewe. Kwa hiyo hebu wewe nipe idea, sitaki kukupa idea yangu.
Mm.
Mimi nikasikiliza nyimbo sana. Nikajikuta naipenda, nasikiliza kwenye gari popote. Baadaye nikampa script, akaniambia do, kama ulikuwepo tutashoot hivi.
Wow.
Siku tuna shoot, wanakuja kuona 7 wa Sony akaniambia, mimi sijawahi kuletewa video, sijaikosoa.
Mm.
Lakini do you know, hiyo ndo sifa yako kubwa. Nilikaa na mtu mmoja siku moja akawa anakuzungumzia, akasema ukiniuliza mtu ambaye naweza nikawa na kitu changu nikaambia, nikamuita nikaambia mi na hiki, nipe mawazo yako, ni Majagi.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Hakukutaja as director, hakukutaja kama mtu ambaye atanishutia vizuri.
Yeah.
Alisema unataka ideas ya nini cha kufanya kwenye kitu chako,
Mm. Mm.
Yeah.
mtafute huyu mtu.
Ni kweli.
So wewe ni muonaji wa vitu kabla ya kuvitengeneza kwanza.
Mhm.
Sure, yani huwa nakuwa mimi hata kwenye kushoot kwangu, kwenye kushoot natumia muda mchache sana.
Mm. Oh.
Okay.
Kwa sababu nakuwa tayari nishashoot home.
Ah. Oho, ushaishoot, ushajua hapa nitapiga engo hii, hapa nitaweka hiki.
Nishajua hapa nitafanya nini, kwa hiyo ni kwenda kutafuta zile location.
Mm.
Nikishaiona tu nikija faster. Tumemaliza
Mm.
Wewe unaanza nini? Ukishapewa, mimi nakupa wimbo wangu. Wewe unaanza nini? Unaanza location kuiwaza au unaanza kwanza kuwaza story yenyewe itakavyokuwa?
Mm.
Nisiwe muongo, mimi nakuwa na tabia mbaya. Mimi ukinipa nyimbo naanza kuangalia kaimbaji.
Mm.
Yaani so naanza kuifeel nyimbo na mbona nzuri au mbona mbaya au mbona fanya hivi.
Ukishajua kaimbaje na nini?
Na inatokea mara
Mm.
Mm, mm,
nyingi msanii kama na mood naambia nyimbo mbaya bana, tuchenye nyimbo ukashoot na mtu mwingine.
Okay.
Wengi imetokea.
Okay.
Hata wao ukiwauliza watakwambia.
mm.
So kwanza kwa sababu nina mapenzi pia na muziki, kwa hiyo naanza kuikosoa nyimbo,
Mm.
Mm.
then tunaanza Sasa. Okay, tufanyaje?
Okay.
Unaonaje hii idea?
Mm.
Okay, safi. Unaonaje? Yeah.
Basi ndo maana ana deliver kitu kizuri.
Yes.
Alafu pia maua yako mengine kutoka kwa Abdul. Abdul pia ni mtu ambaye alisema, yani tulimuuliza swali akasema ana uwezo wa kukuachia kitu bila kusema na akawa ana imani utampa the same na vile ambavyo yeye anafikiria.
Yes, Abdul, yeah. Na akajua kitafanyika vizuri. Mm.
Maana yake you have that.
Sure.
Sasa hivi hapa nakuuliza msanii mmoja ambaye unamkubali Tanzania.
Wa nini?
Wa Bongo Flava, yani ukiamshwa tu hivi kaambia, yeah, tutajie moja.
Bongo Flava. Sha mmoja tu. Tunajua wapo wengi ila mmoja tu.
Ah, kiukweli.
Hatari hiyo.
Ah, hiyo hatari.
Hamna director.
Mtazamaji wa T Podcast.
Hata mzazi ana watoto 6 lakini ukimwambia niambie favorite yako anakuambia moja.
No, yani Bongo Flava wengi wanafanya vizuri. Kiukweli.
Kivumbi, kivumbi.
Wengi wanafanya vizuri.
Yani sana sana.
Wewe.
Yani sana kwa sasa hivi, afu unajua mimi pia sio mpenzi sana wa muziki wetu. Kweli.
Ah. Wewe ni mpenzi wa nini sasa?
Kweli. Aina muziki. Mimi nasikilizaga sana taarabu, muziki wa zamani, old music.
Ah. Serious?
Haki ya Mungu. Mtu yote ananijua.
Kwa hiyo tutegemee kumuona Mzee Yusuf kwenye mapiano.
Of course, yani mimi napenda sana muziki wa zamani. Mimi ukiniambia stories za kina Baraka Mwishe, Marjan Rajab,
Mm.
Ah.
Mm.
Salemu Yazid, nitakupa.
Ah, Majag umetupiga hiyo.
Haki ya
Umetupiga.
Umeamua kutupiga.
Mungu na hapa kwenye kipindi.
Sawa.
Yeah, sure.
Msanii wa filamu mmoja.
Yes. Wa kike mmoja, wa kiume mmoja.
Yes.
Na upcoming mmoja.
Ndo unatoa tuzo sasa hapa sasa hivi.
Unajua ubaya pia industry sasa hivi kwenye filamu, yani imekuwa mkamate mkamate. Unajua yani kwamba kazi, yani unaweza ukampenda msanii afu usimuone tena, unajua kwa sababu ya aina ya mfumo wa kazi.
Ah, yeah. Mm.
Lakini zamani nilikuwa navutiwa na baadhi ya wasanii
Okay.
wa kuigiza.
Yeah.
Yeah.
Navutiwa nao, sio kwamba nini, navutiwa nao.
Mm.
Mm.
Mzee Mkwabi.
Oh, mwalimu
Yeah.
Zamani nishawahi kuona movie
kabisa huyu.
Mm.
yake inaitwa Fimbo ya Baba.
Mm.
Mwalimu kabisa yule.
Mm.
Sidhani kama wengi wameiona, lakini hiyo movie nilionaga TBC.
Mm.
Ah.
Bonge la movie. Sasa kwenye maisha sikuwahi kukutana naye.
Mm.
Kama Mungu tukakutana kwenye project ya Kombolela.
Mm.
Oh, yeah.
Mm.
Sasa mimi tumekutana kwenye table reading. Nataka nimfuate nimwambie mimi bwana, kumpa mtu hongera yake ni hapo.
Mm.
Nataka nimfuate nimwambie bwana mzee, mimi nakukubali sana, kuna movie fanya hivi na hivi.
Mm.
Nikajisahau. Sasa nataka niingie kwenye gari, akanifuata akaniambia bwana kijana, jina lako nalisikia sana, nakukubali sana.
Kwa kila mtu anamkubali mwenzake.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo kati ya ndoto yangu niliyoifanya ni kufanya kazi na wewe.
Eh. Wow.
Nikamwambia sasa mzee, mimi nikisema utasema nimekuiga, lakini kuna movie inaitwa Fimbo ya Baba, unaikumbuka?
Mm.
Mm.
Akastuka. Umeijuaje?
Mm.
Nikamwambia mimi nafuatilia, iko hivi na hivi, nakukubali sana.
Mm.
So ni mtu ambaye mimi kwa mara ya kwanza niliangalia movie nilitoa chozi.
Mm.
Oh.
Okay.
Na mimi ni mgumu kweli wa machozi.
Mm.
Hatari.
Yaani sisi sijajua kwa kipindi kile nilikuwa na stress au vipi.
Au ulikuwa umepigwa na mapenzi?
Lakini ile movie iliniteka, yani walijua kuniteka.
Mm.
Afu story inahusu mambo binti ana force kuozeshwa na mtu mwenye ukimwi,
Oh.
Mm.
baadaye akaozeshwa, ni story ya kawaida.
Mm.
Kaozeshwa kinguvu nini akapata madhara.
Mm.
Kwa mzee akaniambia da, ile movie tumefanya liesu kama miezi 6. Kwa tulikuwa tukosei.
Oh.
Mm.
Afu nyuma ya kamera hiyo story yule binti imemtokea kweli.
Oh.
Yaani ikawa ni kumbe ile story ilivyonigusa ni story nyuma kweli.
Mm.
Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo Mkwabi ni msanii mzuri kwangu.
Kwa kike?
Mwingine wa kike nani hapo?
Wa kike sasa. Kivumbi leo.
Maana nimefanya kazi na wasanii wote wa kike. Yes, hiyo ni bahati nzito sana.
Mm-hmm. Ndo sasa utuambie.
Nani? Wadada wengi warembo. Unajua.
Tuambie, unajua sifa ya kuwa msanii bora kwako ni kwamba huyu bwana nikimpa script pap, nikimwambia fanya hiki tap. Yaani kuna sifa za msanii mzuri, yani namna anavyoigiza, anavyoivaa husika, anavyoichukua script na kuibeba na kuivaa.
Uigizaji mzuri, ana yes.
Irene Uwoya.
Anyway.
Mm.
Okay, upcoming yoyote wa kike au wa kiume.
Upcoming kuna mtu anaitwa Modo. Sidhani kama mnamjua.
Tunamjua.
Mnamjua?
Amecheza nini?
Kuna movie tukacheza, sio series. Huyo jamaa atakuja kuwa mbaya sana.
Okay.
Yeah,
Mimi nasikitika kwa sababu sijamfahamu.
umfuatilie.
Utamfahamu tu, yupo.
Modo.
Okay.
Yupo.
Utaona tu.
Tasnia hii tunaofanya kazi wote.
Kuna siku moja utalikumbuka.
Na kaongozana naye.
Kweli? Mm. Mm. Sawa basi, sawa, hakuna shida.
Yes.
Modo ni upcoming, Irene Uwoya ni msanii mzuri wa kike na Mzee Mkwabi.
Yeah. Mzee Mkwabi.
That's good.
Answering. Mimi I have this, sijui ni swali au sijui ni maelezo nayataka. Niliuliza mwanzo lakini hukuwa umenijibu. Jina lako ni kubwa kuliko watu wanavyokufahamu.
Yes.
Yaani ukitaja Majagi, ukimuuliza JB atakutajia wewe, ukimuuliza Abduli atakutajia wewe, ukitaja sasa hivi nataka wewe sasa tutajie director bora wako wa movie industry ambao unasema mimi
Atataja Majagi.
Hapa Bongo
nikikaa, yes.
director ambaye alishawahi kufanya, kuna namkubali mzungu, kwa hiyo sitaki kuweka ni kwa hapa Bongo John Riba,
Okay.
Okay.
lakini tuseme anyway tutafute mbongo Jackson Kabirigi.
Jack Kabirigi.
Wow, yeah. Kabirigi, yes.
Umeshawahi kufanya kazi na Kabirigi?
Yeah, yani nimekaa naye, nimeona yani alichonacho. Yani sijaongelea kumuona hivi, yani nimeona kabisa kama huyu jamaa ana excel na pia ana mchango sana kwa mimi kufika hapa.
Okay.
Sana.
Kwa hiyo mbele ya kamera na nyuma ya kamera unamkubali akikaa nyuma kuliko akikaa mbele ya kamera.
Nyuma ni mzuri, mbele huko ananichanganya. Nyuma ni mzuri sana. Mimi ni mkweli.
Nimependa hiyo, nimependa. Ni kweli, which is
Akikaa mbele ya kamera huku muelewi kabisa.
Ananichanganya, lakini hapa nyuma, jamani best.
anamchanganya, hataki mambo mengi.
Okay.
Yani pia yani noma, yani mimi mwenyewe nasemaga wa jamaa genius.
Anafanya poa.
Okay.
Wengine tumepata nafasi ya kufanya naye kazi mbele ya kamera.
Yes, mbele ya kamera.
Hatujui sana nyuma ya kamera alivyo.
Okay.
Ila tunasikia watu wanasema ni mzuri.
Kwa mimi kwa mbele sioni, ila kwa nyuma nakubali sana.
Yes.
Mpaka sasa hivi unaizungumziaje industry ya movie in general? Unaona tunapiga hatua kwamba at least we can go in international, au unaona tuko kuna mahali tumestack ambapo ni kwetu sisi tumejizungushia duara letu, like this is us, we don't want to go anywhere?
Cha kwanza kuna picha ambayo mimi niliingia kwenye industry niliiona siku nikasema inakuwaje?
Yes.
Yaani nilikuwa naona watu wana majina alafu maisha unajua unaelewa eh?
Magumu sana.
Ni
Yeah.
Sasa nikasema ina maana sisi tutakuwa na majina alafu maisha
kweli. Alafu tutakuwa maisha
Maisha yatakuwa magumu.
yatakuwa hivi. Kwa hiyo kitu cha kwanza kimefanyika mabadiliko makubwa.
Yeah.
Pesa watu wanaiona.
Yes.
Sasa hivi at least.
Sasa hivi watu wanaendana na majina yao.
Yaani hata mimi siwezi kuongea ubaya au kuongea vibaya mbele za Mungu.
Yeah.
At least nime move kwenye pesa sana.
Maisha yako yamebadilika.
Hilo la kwanza. Kwa hiyo kuanzia hapo kuna mabadiliko. Tukiachana na mambo huyu Taiya, lakini Taiya na nini?
Yes. Yeah. Yeah, ni kweli.
Yeah.
Kwa sababu kuna uzee. Ukikaa unajitafakari kweli watu walikuwa wananionyesha vidole mimi maskini. Watu wote mjukuu akauliza bibi ilikuwaje kwani?
Na jina lote lile jamani.
Unajua unaelewa hizo hapo.
Ni kweli.
Kwa hiyo lakini at least sasa hivi tunaona kwamba watu at least kipato kinapatikana. Ingawa kazi hazipo nyingi, lakini ikipatikana mtu anakufikiria.
Yeah.
Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa.
Okay.
Kingine, kwenda international, yani sio jambo la hiari, ni lazima. Na kama hatutaenda wote, tutaenda wachache, tutawa inspire wote. Na mimi binafsi sitaki kuongelea wengi. Mimi international lazima niende na very early.
Safi, safi.
Sitaki kuongelea kuna plan gani nyuma yangu, lakini soon tu tutawashangaza watu, watasema inawezekana vipi kwa nguvu za Mungu.
Safi. Safi, safi, safi sana. Safi sana.
Okay, so kwa dakika moja ambayo tumebaki nayo kama The Tea Podcast, tunaomba ongea na kijana ambaye ni upcoming director, upcoming producer, upcoming actor, upcoming music video director. Una nini cha kumwambia? Astick wapi? Afanye nini? Aishije? Kwa sababu aishije ili abaki na kazi zimetrend kuliko yeye mwenyewe personal ambavyo tunamjua, kwa sababu sasa hivi vijana wengi wanataka kuonekana wao kuliko kazi zao zaidi.
Sure.
Naomba ongee na kijana ambaye anakuangalia na anakusikia tu leo, amekuona hivi kwa mara ya kwanza, hawakufahamu kwa sura kabisa.
Kuna watu hawakufahamu kwa sura bwana.
Sure. Cha msingi cha kwanza, kila kitu kinawezekana. Yaani kasoro ya wewe kuwa Mungu, lakini mengine yote yanawezekana hapa chini ya jua.
Okay. Yanawezekana.
Ni wewe unachoamua kuwa. Vijana wengi tusikilize sauti zetu za ndani zinasema nini.
Za ndani ya
Okay.
Yaani sometimes tunasikiliza sauti ya pembeni kwamba T hata ananiambia wewe kwa muonekano wako inabidi uigize.
Yeah.
Kumbe maskini wewe ni costume designer mzuri.
Yes.
Kumbe maskini wewe ni mtu wa makeup mzuri.
Yeah.
Kumbe maskini wewe ndo cholo wa kesho. Unajua?
Okay.
Lakini mtu anakuambia tu wewe fanya hiki.
Yeah.
Je, sauti yako ndani kabisa
Mm.
Inasemaje?
inasemaje?
Inasema nini?
Mm.
Yes.
Kwa hiyo tusikilize sauti zetu za ndani zinasemaje.
Mm.
Alafu kusikiliza peke yake haitoshi, inakuwa ni makelele ya kuumiza moyo wako.
Haitoshi. Mm.
Mm.
Mm. Mm.
Maanake sikiliza sauti ya ndani, ifanyie kazi, sauti ya ndani itatulia.
Mm.
Ubaya wa sanaa ni kama kidonda au kikohozi, yani utajibana bana, utajikuna, utakoa.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo isikilize sauti, ifanyie kazi.
Yeah.
Okay.
Lakini kubwa zaidi, wengi tuna focus kwenye kuonekana,
Mm.
Mm.
mtu ajue huyu ndo fulani, lakini ile haishi.
Eh.
Mm.
Ndio maana mimi nazungumzwa sana, kwa sababu hata wanaonizungumza hatukuwahi kukutana baa
Mm. Yeah.
Mhm.
wala babani kusema kaka nakukubali nini na nini, oe vipi.
Yeah. Yeah. True that.
Tulikutana kwenye kazi,
Mm.
Mm.
tutaongelea kazi tukimaliza, kila mtu na mambo yake.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo hata kinachokuwa kichwani kwa mtu mwingine yote ni kazi yangu, yani hachukulii tena lifetime nyingine.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo tufanye kazi kwa bidii na tukubali changamoto.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Wengi wanaogopa. Mfano kama mimi kwenye ofisi yangu nina vijana wengi niliwazidi umri na walionizidi umri.
Mm. Yeah.
Kwa sababu gani? Through vijana ndo tunapata idea mpya za kila siku.
Yeah. Yes.
Hata mnavyomuona Majag ni best, sio
Mm, kweli.
Mm.
mimi peke yangu.
Mm.
Yeah, kuna watu nyuma.
Wako watu 27 ofisini kwangu.
Yeah.
Wow.
Wote tunafanya kazi hiyo, lakini wote ni na mimi.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana kunibit mimi lazima ujipange sana.
Okay. Mm. Mm.
So yani ambao kila siku
Wapige kwanza watu 27.
Mm.
tunakaa tunalishana jinsi ya kufanya sanaa iende
Yeah.
Sawa sawa.
mbele. Kwa hiyo ulichonacho kisikilize, kifanyie kazi kwa bidii zaidi zaidi, lakini kubwa zaidi muulize Mungu.
Mm. Muulize Mungu ya.
Sawa sawa. Swali langu mimi la mwisho kabla hatujafunga ni changamoto gani ambayo umekutana nayo kwenye kazi zako ambayo moja tu yani ilikushake alafu ikakufundisha?
Mm. Mm.
Okay. Juzi imenitokea lini? Juzi.
Mhm.
Yeah.
Hiyo ndo tangu nizaliwe sijaikutana na changamoto hiyo.
Mm.
Okay.
Mimi ninachoamini, ukiona siku umeamka Taiya,
Mm.
Mm.
umeamka
Mm.
Mm.
ukakuta una changamoto,
Mm.
Mm.
una stress, una kelele, ujue ni maiti.
Aha. Aha.
Kuna kitu hakiko sawa.
Ah.
Ushakufa.
Ah.
Mm.
Kwa hiyo ninachoamini, changamoto zipo ili tuishi,
Na ndo
Mm.
nazo zinatujenga.
zinatujenga.
Yes.
Lakini kitu kilichonisheki ni juzi.
Mm. Mm.
Mimi sio mtu wa kunitikisa kwenye kazi, sio eti kitu fulani mimi naweza katokea kitu nika relax.
Mm.
Hii juzi nilikuwa na shoot sehemu na mtu mzito sana.
Mm.
Mm.
Yaani unajua bora hata ushuti na msanii, mtu mzito nikikuelewa.
Yeah. Mm. Mm.
Mm.
Of course iko kitu kitoka ndio utaelewa.
Mm.
Sasa siku hiyo nimesha arrange vifaa vyangu na kila kitu na kila kitu. Yule mtu inabidi alete vifaa on point kwenye ofisi.
Mm.
Akawa apokee simu. Alafu yule jamaa ndo kashakuja, kwanza tu hofu ya yule jamaa, vitu vya pale aisee, nilipata pressure sana.
Mm.
Hatari.
Alafu wao hawakujua kwamba nina pressure.
Mm.
Mm.
Alafu Mungu alivyo mkubwa akaniambia kidogo tuna kikao. Alafu nikirudi tunafanya. Nikaona, lakini
Eh.
Yeah.
through nusu saa nilipata pressure, nikapata vipi mpaka wafanyakazi wangu wakawa wanacheka, wewe si unaifanya noma.
Mm.
Hiyo ndio changamoto niliyopata
Aha.
Mm.
lifetime yote ya sanaa.
Wow.
Sure, yeah.
Ah.
Thank you so much. Si tunakushukuru sana kuwa na sisi kwenye The Tea Podcast.
Yes.
Cha
Shukrani sana.
Mm.
kwanza kwa heshima hii uliotupa kukubali hata kuwa
Yeah.
A very busy person.
pamoja na sisi. Very, very busy person. Tulikuwa tumekaa hapa tunasema atakuja kweli, atakuja kweli.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Lakini ulini promise, nashukuru sana kuwa hapa.
Mm.
Nashukuru sana.
Yeah, hii ni The Tea Podcast. Kama nilivyosema kuanzia mwanzo, leo tulikuwa na mgeni mzito sana.
Yes.
Unamsikia tu kwa jina. Finally umemuona leo.
Mm.
Ana matukio makubwa sana kwenye TV yako kuliko vile ambavyo wewe unamuona.
Yes.
So tumekuwa hapa na Quality Home, wanapatikana pale Mikocheni kwa Mwinyi. Decoration zote unazoziona hapa.
Yeah.
Tunashukuru nyuma ya kamera director, DOP pamoja na another DOP and another DOP, Nasho Kazi, Ramoyo, Idris pamoja na mwingine tutamtaja siku nyingine.
Tuwape makopa ni au achana nao.
Tutawapa maua. Maua yenu. Tunamshukuru Amo kwa makeup nzuri sana pamoja na kuwa na sisi. Mungu akubariki sana mdada.
Yes.
Tunajua na familia na ndoa na kukaba, lakini here upo pamoja na sisi. Until next time, tunashukuru sana.
Ting.
My name is Taiya Odero. Sikuwa peke yangu, niko na mdada anayetoka Sudani anarudi Tanzania muda sio mrefu.
Mm. Edith Kairanga.
Thank you so much and until next time.
Bye.
Bye bye.